Ndugu zangu wapendwa, tarehe ya 2 Februari, siku ambapo kanisa linafanya sikukuu ya Yesu kutolewa hekaluni, ni siku pia ambayo imewekwa kwa ajili ya kuwaombea wale wote wanaoishi maisha ya uwakfu. Ndugu zangu wapendwa, kuendana na sheria ya Musa kwamba mtoto ambaye ni kifungua mimba alipasika kupelekwa hekaluni kutolewa kwa Bwana. Na hii ni kwa sababu wakati Waisraeli wakiwa kule utumwani, ile siku ambapo wanakombolewa kule Misri, wale wazaliwa wa kwanza wa Misri waliuawa na Wayahudi sasa wakawa huru kuondoka. Kwa hiyo uhuru wao ukawa kama yale malipo ya wale watoto wa kwanza. Na kwa hivyo Musa akaagiza kwamba wazaliwa wote kwa maelekezo ya Mungu ni watolewe kwa Bwana, kwa Mungu, ni mali ya Mungu. Lakini kwa sababu ni binadamu, kuwatoa sadaka haifai, na ndio maana kwa wale ambao ni matajiri waliambiwa kwamba watoe kondoo asiyekuwa na mawaa yote, na kwa watu ambao ni maskini basi waliweza kutoa njiwa wawili. Na hii familia ya Yesu, Maria na Yosefu, familia ya kawaida. Kwa hiyo wao walipeleka hao njiwa. Kwa hiyo familia inatekeleza ile agizo ambapo lipo katika maandiko matakatifu, wanatekeleza sheria iliyowekwa na Musa kumtolea Yesu hekaluni. Na kule kutolewa kwa Yesu hekaluni inakuwa ule unabii ambao tumesikia katika somo la kwanza, unabii wa Malaki unatimizwa. Ye Malaki alisema, tazama Bwana mnayemtafuta anakuja hekaluni ghafla. Bwana mnayemtafuta anakuja hekaluni ghafla, na huyu analitakasa hekalu, kutakasa wale wana wa Lawi na zile sadaka ambazo walikuwa wakizitoa, sijui ubani, wanyama na kadhalika. Sasa ni kutakaswa. Ipo sadaka ambayo ni bora zaidi kuliko hiyo ambayo ilikuwa imkitolewa na wana wa Lawi, ambaye Kristo mwenyewe ndiyo ile sadaka ambayo yenye kupendeza. Kwa hiyo kule kwa Kristo kupelekwa hekaluni, kutolewa hekaluni, kunaonyesha kwamba sasa yeye ndiye aliyekuja kutakasa zile sadaka ambazo zilikuwa zinatolewa, na yeye ndiye ile sadaka ambayo yenye kumpendeza Mungu. Na siku hiyo pia mama wa mtoto ilikuwa ndio siku ya utakaso, kuendana na desturi hizo za Wayahudi.
Anavyompeleka mtoto, na yeye mama baada ya kujifungua anapata utakaso. Ndugu zangu, pale hekaluni walikuwepo watu wawili, Simeoni pamoja na Ana. Hawa watu walikuwa ni watu wa Mungu. Simeoni alikuwa mtakatifu wa Mungu na alikuwa akisubiria Masiha. Ana naye tunaambiwa kwamba alikuwa ni mtu ambaye anafunga na muda wote ipo hekaluni. Na wakati ambapo wazazi wanampeleka Kristo pale hekaluni, basi hawa watu wawili Simeoni na Ana wakiwa wameangaziwa na Roho Mtakatifu na sukumwa na Roho Mtakatifu, walienda hekaluni siku hiyo. Na yawezekana siku yenyewe zipo familia nyingine ambazo zilipeleka watoto kwa ajili ya kutimiza hiyo sheria ya Musa. Lakini cha ajabu hawa wawili, Maria na Yosefu, walivyompeleka Kristo pale hekaluni, hawa wawili wanakuja moja kwa moja na Simeoni anampokea Kristo. Hakwenda kwa wengine, alikuja moja kwa moja kwa Maria na akampokea Kristo. Akajazwa furaha kwa sababu amemuona Masiha. Maana katika maono alishaambiwa kwamba hata kufa kabla ya kumuona Masiha. Kwa hiyo Simeoni anajazwa furaha anapomuona Masiha na anatoa unabii wake pale siku hiyo kwamba huyu mtoto atakuwa ni ishara ya kunenewa, atakuwa kwa kuanguka na kuinuka kwa wengine, kwa wengi. Na pia kwa Bikira Maria alisema uchungu kama upanga utachoma moyo wake. Huyu Simeoni anatoa utabiri wake pale. Ndugu zangu wapendwa, hii familia inaonyesha, ina cha kutufundisha, na hasa kwa familia zetu. Ninyi ni watawa ndio, lakini wapo wenye familia ambao wanatusikiliza kwa vyombo hivi vya habari kwamba kuna umuhimu wa kuwatolea, kuwatoa watoto wetu kwa Bwana. Mtoto anapozaliwa, mzazi asikae naye tu, mtoto apelekwe kwa Bwana. Na kupelekwa kwa Bwana waweza kumaanisha mtoto akapewe ubatizo, mtoto akabatizwe, na pia mtoto pia aendelee kupata sakramenti nyingine za kanisa. Kwa hiyo ni hawa wazee wa Yesu wanatufundisha hizi familia za Kikristo kwamba watoto wao wawapeleke ili wapate zile huduma au sakramenti za kanisa. Alafu ndugu zangu wapendwa, wazazi pia kwa mifano na maisha yao wanakuwa ni somo au mafundisho kwa watoto wao. Wazazi wanapoishi maisha mazuri wanafanya nini? Wanawafundisha watoto kwa yale matendo yao. Watoto hufuata, hujifunza zaidi kwa kuona. Wakiona mzazi anasali na mtoto anasali, wakiona mzazi anakwenda kanisani na mtoto hivyo hivyo anafanya. Huwa anafurahi kuona wakati tunapofanya maadhimisho ya ibada, wakati wa sadaka, unakuta mama amebeba mtoto wake mchanga, anakuja naye Basi mama anaweka nini? Mama anaweka fedha kwenye kisonjo, alafu na ka mtoto pia na kenyewe kana chochote, na kenyewe kanadondosha kule, kanafuata kile ambacho mama anachokifanya. Basi mtoto anajifunza kupitia kwa hawa wazazi. Kwa hiyo wazazi watoe malezi mazuri kwa watoto, maana watoto wanajifunza kutoka kwao. Alafu ndugu zangu, wazazi pia wawatoe watoto wao waende kumtumikia Kristo kwa njia ya maisha haya ya uwakfu. Mtoto anapoonyesha nia ya kwenda huko, mzazi asimzuilie, mzazi amruhusu mtoto aende akamtumikie Mwenyezi katika mfumo huo wa maisha ya uwakfu. Pia ndugu zangu, tukio hilo ambalo Kristo anatolewa hekaluni, tunaona makundi mawili ambao wanazingatia sheria na unabii. Hii familia ndogo, familia changa hii, Yesu, Maria na Yosefu, hawa wanazingatia sheria. Halafu ili kundi nyingine, huyu Simeoni pamoja na Ana, hawa wazee wanakuwa kama manabii. Kwa hiyo kuna wanaozingatia sheria wanakutana na unabii. Na hata katika maisha ya uwakfu, maisha ya uwakfu kuna kule kuzingatia sheria, ambapo mtu ameingia katika maisha yale ya uwakfu akiongozwa na Roho Mtakatifu, basi anazingatia zile sheria ambazo amezikuta katika shirika au katika jumuiya ambamo amejitoa wakfu. Na katika shirika au jumuiya hiyo wako wale ambao tayari ambao wameshakuwa na umri zaidi, ambao wana uzoefu, ambao wana hekima. Kwa hiyo hawa ambao ndio wanaoanza wanajitahidi kuzingatia sheria, na wakati huo wako hawa ambao wana uzoefu, ambao wana hekima, wote wanakutana na jamii au jumuiya au shirika linasonga mbele. Kwa hiyo ndugu zangu, siku ya leo na hili somo la Injili linatupa tafakari, hasa kwa ninyi ambao mnaishi maisha ya uwakfu. Mliongozwa na Roho kuingia katika maisha hayo ya uwakfu. Napenda zaidi kusema maisha ya uwakfu badala ya kusema maisha ya kitawa. Kusema maisha ya kitawa nitakuwa na bagua. Nitakuwa na bagua. Maisha ya uwakfu. Manake maisha ya uwakfu yapo katika makundi matatu. Maisha ya wakfu yapo katika makundi matatu. Na hivyo basi ningependa ninyi ambao mmejitoa kumtumikia Kristo katika maisha hayo ya uwakfu, siku hii ya leo ambapo ni sherehe yetu, basi tujikumbushe machache yanayotuhusu kama watu ambao tunaishi maisha ya wakfu. Kwa hiyo kwa dakika chache basi nitaomba mniazime masikio yenu ili niongee yale ambayo yanayowahusu ninyi, yanayohusu Kutolewa kwa Yesu hekaluni nimemaliza. Sasa nielekeze macho yangu sasa tuongee yale ambayo nawahusu ninyi ambao mmeweka, ambao mmejitoa, mliongozwa na Roho mkaingia katika maisha ya uwakfu, na Roho ndiye aliyekuongoza ukajikuta umeingia katika kundi fulani la maisha ya uwakfu. Maana karama ziko nyingi, karama ziko nyingi. Na ukiangalia hapa unaona jinsi ule utajiri wa hizi karama, kwamba wako mpo aina mbalimbali. Wako watu wa mashirika ya kitawa, wapo pia wale ambao ni mashirika ya kisekulare, na wapo ambao ni wanachama wa jamii za maisha ya kitume. Wote hao, haya makundi yote matatu haya ni watu wamejitoa na wanaishi maisha ya wakfu kuendana na taratibu za shirika au jamii yenyewe. Sasa nianze kufafanua moja baada ya nyingine. Mengine mnayafahamu bila ni wazi, najua mnayafahamu, lakini ni vyema nikatoa ufafanuzi kidogo. Samahani, natafuta miwani macho. Haya, katika hapa najaribu kuangalia kuhusu maisha ya wakfu, na katika mashirika ya maisha ya uwakfu yaliyoanzishwa kisheria na mamlaka ya kanisa yenye uwezo kisheria, waamini wa Kristo wanachagua kwa hiari mtindo huu wa maisha kwa nadhiri au vifungo vitakatifu vingine kadiri ya sheria maalum za mashirika. Wanayashika mashauri ya kiinjili. Haya mashauri ya kiinjili: usafi wa moyo, ufukara na utii. Nyote hapa ambao mnaishi maisha ya uwakfu mnazingatia haya mashauri ya kiinjili, lakini kwa mtindo tofauti. Wako wanaozingatia hayo kwa njia ya nadhiri na kuna ambao wanazingatia hayo kwa njia ya ahadi, lakini yote hayo ni maisha ya uwakfu. Na maisha ya uwakfu ni maisha ya kujitoa kabisa na kujiachanisha na malimwengu kusudi kuwa karibu na Mungu. Ni kumfuata Kristo kwa njia ya uprofesi wa mashauri ya kiinjili. Na sasa kama nilivyosema, yapo aina tatu. Haya maisha ya wakfu yako aina tatu. Aina ya kwanza ni mashirika ya kitawa. Shirika la kitawa ni jamii ambapo wanachama kadiri ya sheria maalum wanaweka nadhiri.
Tena za hadhara, nadhiri za hadhara mbele ya watu. Sio mtu anaweka nadhiri mafichoni au ofisini kwa mkubwa wake. Hapana, anaweka nadhiri hadharani za muda na baadaye za maisha. Ushuhuda wa hadhara unapaswa kutolewa na mtawa kwa Kristo, kwa kanisa, unadai kujitenga na ulimwengu. Na ndiyo maana hao ambao tunawaita watawa wapo katika maconvent, nyumba za kitawa, wanajitenga kiasi fulani na ulimwengu. Watatoka kufanya utume, lakini wapo katika nyumba zao za kitawa. Kwa hiyo tunasema kwa kiasi fulani wanajitenga na ulimwengu. Na mashirika haya ya kitawa yanafanya utume wa aina mbalimbali. Wapo ambao wanajikita katika afya, wapo ambao wanajikita katika mambo ya katekesi, wengine katika elimu na wengine katika jamii, katika huduma nyingine za kijamii. Na mengine yanajaribu kuchanganya kadiri wanavyoweza vyote, wanafanya utume wa vyote. Sio tu kwamba labda ni afya tabakia kwenye afya, hapana, lakini wanajaribu kukumbatia hata aina zingine za utume. Na hawa watawa pia wako wale ambao wanaishi maisha ya ndani ya ndani tu, contemplative life, ambao wanakaa kwenye monastery, kazi yao ni kusali. Kwa hiyo hawa wanazingatia yale mashauri ya kiinjili yale matatu kwa njia ya nadhiri. Na mlioko hapa wengi wenu, bila shaka asilimia labda 98 mko katika kundi hili la mashirika ya kitawa. Shirika jingine ni mashirika ya kisekulari, na wenyewe hawa wanajiweka wakfu, wanaishi maisha ya wakfu. Shirika la kisekulari ni shirika la maisha ya wakfu ambamo waamini wa Kristo wakiishi katika ulimwengu, hawaishi katika convent kama walivyo watawa, lakini wanaishi katika ulimwengu, katika jamii huko, Uswahilini, wapi huko wanaishi huko. Wanajibidisha kutafuta ukamilifu wa mapendo kwa kufanya kazi ili kutakatifuza ulimwengu. Wao wanaona kwamba wakae na watu ili wapate kuwatakatifuza. Kwa hiyo wataishi na watu humo na watafanya shughuli zao pamoja na watu ili kutakatifuza hao wale ambao wanaishi pamoja nao. Wanashirika wa mashirika haya hudhihirisha na kuishi wakfu wao katika kazi zao za kitume, na kama chachu wanajibidisha kuyachachua mambo yote ya roho kwa Injili, ya Injili kwa ajili ya kuimarisha na kukuza mwili wa Kristo. Wanachama mashirika haya huprofesi mashauri ya kiinjili, lakini si kwa njia ya nadhiri, bali kwa vifungo vingine vitakatifu. Sio kwa njia ya nadhiri, bali vifungo vingine vitakatifu, ahadi, kiapo na kadhalika. Aina ya maisha yao ya uwakfu huainishwa kwa uwepo wao kati ya watu, sio kwenye convent. Yaani hujibidisha kutakatifuza ulimwengu kutoka ndani, wakati huo wakiendelea na shughuli za kidunia. Kwa maneno mengine, tunaweza kusema kuwa mashirika haya, ingawa si mashirika ya kitawa, hata hivyo yanakuwa yana uprofesi wa kweli na kamili wa mashauri ya kiinjili katika ulimwengu uliokubalika na kanisa. Na kundi jingine la tatu Kundi la kwanza tumesema mashirika ya kitawa, la pili mashirika ya kisekulari, na tatu jamii za maisha ya kitume. Hizi pia wamejiweka wakfu na wakizingatia hayo mashauri ya kiinjili kwa namna tofauti, sio kwa njia ya nadhiri, ila kwa njia ya ahadi au kiapo. Jamii za maisha ya kitume zinafanana na mashirika maisha ya wakfu. Wanachama wake bila nadhiri za kitawa hufuata madhumuni ya kitume ya jamii na kuishi maisha ya pamoja kama ndugu kadiri ya mtindo maalum wa maisha. Kujitahidi kutafuta ukamilifu wa mapendo kwa njia kwa kufuata katiba. Kati ya hizo zipo jamii ambazo wanachama hushirika mashauri ya kiinjili kwa vifungo fulani kama alivyosema ahadi au viapo vilivyobainishwa na katiba. Kufuatana na utaratibu wa sheria maalum, wanachama pia wana uwezo wa kupata, kumiliki au kusimamia au kuhamisha umiliki wa mali za kidunia. Lakini kile ambacho mtu anakipata kwa jina la jamii ni mali ya jamii. Kundi lile la kwanza ambalo ni kwa njia nadhiri, haya hayapo kwamba unamiliki kitu binafsi, hicho hakipo. Lakini hawa ambao ni wanaishi maisha ya jamii, maisha ya jamii, maisha ya kitume, wao wanaruhusiwa kumiliki vitu tofauti na mashirika ya kitawa. Na hawa, na kama mtu anataka kuhama kutoka katika shirika la kitawa kwenda katika jamii ya maisha ya kitume au shirika la kisekulare, au anatoka katika shirika la kisekulare jamii na au maisha ya jamii, maisha ya kitume, anataka kuwa mtawa, huwa si rahisi sana. Lazima kupata kibali kutoka Roma, kwa sababu mfumo wa maisha ni tofauti kabisa. Mfumo wa maisha ni tofauti kabisa. Yaani watawa wao wana nadhiri. Makundi mengine haya mawili ya kisekulare, jamii maisha ya kitume, hakuna nadhiri, lakini ahadi na viapo. Lakini wote watatu wanaishi maisha ya uwakfu. Sasa ndugu zangu wapendwa, kuna katika ulimwengu wa sasa hivi zipo changamoto nyingi ambazo zinajitokeza katika maisha yenu. Ziko changamoto nyingi zinazojitokeza katika kuzingatia hayo masharti, hayo mashauri ya kiinjili. Zipo changamoto nyingi, na hivyo napenda kwa haraka haraka tuone hizi changamoto ambazo zinawakumba ninyi ambao mnaishi maisha ya uwakfu, ambao mnazingatia mashauri ya kiinjili, usafi wa moyo, ufukara na utii. Hayo mnazingatia, wengine kwa nafasi ya nadhiri, wengine kwa nafasi ya vifungo vingine. Kwa hiyo mabadiliko yanayotokea, ndugu zangu wapendwa, katika jamii ya sasa na kupungua kwa miito sehemu nyingine ulimwenguni yanaleta changamoto. Kazi za kitume za mashirika mengi na uwepo wake katika makanisa mahalia Kunaathiriwa na yale mabadiliko katika jamii. Na sasa tukija katika ile changamoto inayohusiana na usafi wa moyo, ni kwamba ulimwengu wa sasa kuna ile changamoto ya utamaduni wa kupenda anasa ambao umejikita katika kuabudu tamaa za kimwili, na utamaduni huu unajitokeza kwenye mitandao ya kijamii, kwenye WhatsApp, kwenye Facebook na kwingineko. Huu ndio ulimwengu wa sasa ambao unatafuta anasa katika haya mambo ya kimwili. Sasa utamaduni huu kiasi fulani unaathiri sana maisha ya wale ambao wanaishi maisha ya uwakfu, wale ambao wanazingatia usafi wa moyo. Na hivyo wasipokuwa makini wanajikuta kwamba wanamezwa na hili wimbi la sasa. Maana hii mitandao ya kijamii ina mengi, na wanaofuata maisha ya wakfu wasipokuwa makini watajikuta kwamba wana kwenda kinyume na kile ambacho waliahidi kwa njia ya nadhiri au kwa njia ya viapo au ahadi. Kwa hiyo ninyi ambao mnaishi maisha ya wakfu, ni vizuri tukawa macho, tukawa makini, tusije tukamezwa na utamaduni huu wa sasa ambao unakumbatia mambo ya kimwili. Na changamoto kuhusu ufukara, maana mnaishi maisha ya ufukara, changamoto zipo. Kuna changamoto ndani ya maisha ya uwakfu pale ambapo baadhi ya watawa wanakuwa na mtazamo wa kuwa kumtegemea mkuu kwa kila kitu kwa ajili ya mahitaji binafsi, wanaona kama ni udhia, wanaona kama ni kero. Wengi wanaamini kuwa utegemezi huo si ufukara wa kiinjili na ni kukwepa wajibu wa kukuza ukomavu wa kiutu. Aidha, wengine wanasema kuwa maisha ya watawa, mali, mashamba, magari, akiba na kadhalika, yanakinzana na hali halisi ya umaskini duniani, kwamba kuna ambao wananadhiri, mashirika ambayo wanazingatia nadhiri ya ufukara, lakini ukiangalia pengine utaona maisha ni bora kuliko watu wengine huko, na watu wanashangaa, hawa si wanadhiri, mbona tunaona wana mali nyingi tu na nyumba za kifahari, magari ya kifahari na kadhalika. Kuna haja ya kujipima na kujitafiti jinsi ya kuishi nadhiri ya ufukara, maana baadhi ya watawa wanaishi katika majumba ya kifahari na ndani mwake zikiwemo vitu vya kifahari pia. Hali hii inaibua maswali juu ya uhalali wa kile kinachodaiwa kuikiishi na kikutolea ushuhuda katika ulimwengu wa leo. Na pia katika maisha haya ya kujitoa kwa kuzingatia ufukara, kuna kitu ambacho kinaitwa labda zawadi, na pia ni changamoto kiasi fulani, zawadi ambazo wale ambao wamewekwa wakfu wanazozipata, namna ya kuzitumia au iweje, zipelekwe kwa wakuu au vipi. Na hapo pia kuna changamoto kubwa. Na pia kuna changamoto kuhusiana na mahitaji pia ya wale ambao wamejiweka wakfu.
Maana wapo aina mbalimbali. Kuna vijana, kuna wazee, kuna wagonjwa, kuna na wanafunzi na kadhalika. Sasa makundi yote haya mahitaji yanatofautiana. Kwa hiyo ipo changamoto katika kuzingatia hayo. Pia ndugu zangu, katika changamoto ya tatu ya utii, utii. Mnaishi utii, utii kwa wakubwa. Na katika ulimwengu wa sasa kuna wimbi la kukuza au linalokuza uhuru wa mtu binafsi, kukuza uhuru wa mtu binafsi kwa kigezo cha kuheshimu utu wa mtu. Uhuru wa mtu unaposisitizwa kupita kiasi unakuwa na athari katika swala zima la utii, kwamba kila mtu yuko huru. Sasa huu uhuru ukisisitizwa sana, wakati mwingine unaleta shida kwa wale ambao wanajaribu kuzingatia hili shauri la Injili la utii. Na vijana wanaojiunga na maisha ya uwakfu wanatoka katika hizi jamii ya sasa hivi ambapo uhuru wa mtu binafsi unasisitizwa. Wanapokuwa katika kipindi cha malezi, hata katika maisha tayari ya uwakfu, wangependa kuona uhuru wao unaheshimiwa. Wanapoagizwa kitu fulani na wakubwa, wanaona kama uhuru wao unaingiliwa. Hii ni changamoto kubwa ambayo iliyopo, ambayo mnajikuta ninyi ambao mnaishi maisha ya uwakfu. Na pia wanaishi maisha ya uwakfu walikwa kumtumikia Mungu kupitia viongozi ambao wamewekwa kwa mujibu wa sheria. Na siku hizi mifumo ya kidemokrasia inaendelea kukua. Demokrasia halisi ipo pale ambapo watu wanashirikishana mawazo na uongozi. Vijana wanaoingia katika maisha ya uwakfu siku hizi wanatoka katika jamii ya namna hiyo ambayo kuna ule moyo wa kidemokrasia, kusikilizana. Wanajua jamii ya kidemokrasia na wala si jamii nyingine. Kutokana na hali hii, wanadhani na kutegemea kuwa mambo waliokuwa nayo huko walikotoka ulimwenguni watayakuta katika maisha hizo, katika mashirika hayo wanayoishi maisha ya wakfu, wanafikiri kwamba wangekutana nayo huko. Mtindo wa kuwatisha vijana katika maisha hayo unaoandamana na amri za ajabu eti kwa makusudi ya kupima unyenyekevu au utii, unaonekana hausaidii chochote kwa ustawi wa Kristo katika vijana wa leo. Vijana wa leo wanaelekea zaidi kumfuata Mungu katika majadiliano kuliko ufunuo wa mtu fulani binafsi. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ipo katika maisha haya ya wakfu, tunapozingatia ile nadhiri au kiapo cha utii. Vijana wengi wamekulia katika jamii ya sasa ambapo uhuru wa mtu sasa unasisitizwa zaidi. Kwa hiyo inakuwa vigumu kumtii yule ambaye ni kiongozi. Kiongozi bora hawezi kujidai kuwa yeye ndiye kisima cha ujuzi na mang'amuzi yote. Maisha haya ambayo ni ya wakfu, wapo viongozi, lakini kiongozi pia hawezi akajidai kwamba yeye ndiye anafahamu kila kitu. Anapaswa kuwa tayari kukosolewa, Na kupokea maoni kutoka kwa wengine. Enzi za mkuu kujiona kwamba ni kila kitu na maamuzi ya mwisho na ni maamuzi wa mwisho katika ulimwengu wa sasa, watu wanasema kwamba inapitwa na wakati. Na hivyo wanachama wote ni wadau katika maendeleo na makuzi kama ya mtu binafsi na ya shirika. Kwa hiyo hii ndio changamoto kubwa ambayo mnayokutana nayo wapendwa, katika maisha yenu haya ya uwakfu, katika kuzingatia ili shauri la kiinjili la utii. Basi ndugu zangu wapendwa, hayo ni mashauri matatu ya kiinjili ambayo kila mmoja anazingatia kwa namna yake ya pekee, kwa njia ya nadhiri ama kwa njia ya kiapo au ahadi. Na yote hayo yanamfanya mtu aweze, anapoyazingatia, aweze kuwa karibu zaidi na Mungu. Na katika kundi lenu wapo ambao wana jubilei. Hawa wamekuwa wakiishi hayo mashauri ya kiinjili kwa miaka labda 25, miaka 50 na 60. Walijitoa. Haikuwa rahisi kuishi maisha hayo ya kufuata haya mashauri ya kiinjili kwa miaka yote hayo. Haikuwa jambo rahisi. Ni Mwenyezi Mungu aliyewawezesha kufanya hivyo. Hawezi wakajidai, lakini Mwenyezi aliwawezesha wakaweza kufuata hayo mashauri ya kiinjili kwa miaka yote hiyo. Na hao kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa pamoja nao na kuwasaidia, na wakaweza kulitumikia taifa la Mungu kwa miaka yote hiyo. Na hivyo basi nichukue nafasi hii niwaombe ninyi nyote ambao mko hapa tumrudishie Mwenyezi Mungu shukrani kwa kuwapigia mikono hao ambao ni wanajubilei wetu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu, muendelee kulitumikia kanisa la Kristo. Na ninyi ambao mnafuata nyayo zao, Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu, muishi hayo mashauri ya kiinjili kiaminifu, ili na ninyi mfikie hatua hizo. Na sio tu kufikia hatua hizo, lakini jambo ambalo ni muhimu kushinda yote, kwamba baada ya yote haya, baada ya mahangaiko yote haya, siku ya mwisho tuambie kwamba vema, mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako. Tumsifu Yesu Kristo.